Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika somo la kwanza tunaelezewa ukuu wa huruma ya Mungu. Yeye yule atubuye dhambi zake, akirie vikwazo vyake vyote, dhambi maovu alionayo kwa Mungu, Mungu humwonyesha huruma. Mungu hana shida na mtu ambaye anakiri, anajiona kwamba yeye anahitaji msaada kutoka kwake. Yeye anamuonyesha na anamsaidia ili aweze kurudi katika hali iliyo njema. Huu ni mwaliko ambao Yoshua bin Sira anatualika leo, ndugu zangu, tuache dhambi zetu ili dua zetu, sala zetu ziweze kupata kiwango machoni pa Mungu. Tupandishe hadhi ya sala zetu mbele ya Mungu kwa kuacha dhambi, kwa kujifungamanisha na yeye. Hii itakuwa nzuri zaidi. Duniani kuna mengi yanayotufanya tuyafurahie, lakini mwishoni yanaumiza sana. Kuna vitu duniani tunaona kama ni vizuri, ni vitamu, vinapendeza, lakini pengine vimejaa dhambi nyingi sana. Leo tunaitwa na Kristo kwamba tuache dhambi, tumkaribie Mungu zaidi. Katika somo la Injili tunaona Yesu anakutana na kijana ambaye kati ya wote ambao wamekutana na Yesu ni huyu tu kijana aliondoka kwa huzuni. Nasikia kwamba walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni. Kijana huyu hakujiruhusu kushawishiwa na macho ya Yesu yenye upendo, na hivyo hakuweza kubadilika. Ni kwa kukaribisha tu upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa shukrani na kwa unyenyekevu ndipo tunaweza kujiweka huru kutoka katika ushawishi wa sanamu na upotofu wa udanganyifu wetu. Pesa, raha na mafanikio hufurahisha, lakini baadaye huleta madhara makubwa kama usipokuwa makini. Lazima uwe makini. Haya yote yanaonekana yanaleta amani na nini, lakini upendo wa kweli na amani ya kweli inapatikana katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Tamaa zetu zinaleta kifo. Bwana anatuuliza na anataka sisi tujijenge kwenye utajiri wake. Tusijenge kwenye utajiri wa dunia wa kiuongo uongo. Sisi tujijenge kwenye utajiri wa kimungu ambao kwa kweli unaleta furaha na mwisho wake daima ni mzuri. Ndugu zangu, yapo mengi ambayo yanatufunga tushindwe kumtumikia Mungu vizuri. Yapo mengi yanayotufanya tuyapotezie muda, tunakosa hata muda wa kusali. Jenga kwa Bwana. Leo hebu achia yale ambayo yanakufanya usimtumikie Mungu vizuri. Yesu anakuita, anataka upendo wake ukutosheleze. Fanya kazi zako, lakini upate muda wa kukaa na Yesu. Usije ukaondoka mbele ya Yesu kwa huzuni kama huyu kijana. Basi nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akupe neema ya kuweza kuona madhaifu yako, akupe neema ya kuweza kuona ukuu wa huruma ya Mungu, uweze kukiri dhambi zako na kurudi kwake. Lakini zaidi uwe tayari pia kuachia yale yote ambayo yanakufunga ushindwe kumtumikia Mungu vizuri. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.